Ndugu mtazamaji, ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kunifuatilia hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya Dar Live Trends. Ikiwa mimi hapa nipo hapa kwa sababu moja tu ya kuhakikisha kwamba unapata kile kitu ambacho kimenyooka, lakini mastori ya hapa town, lakini pia nje ya ng'ambo utaweza kuyapata hapa hapa. So Dar Trends Live, Dar Live Trends ndio jina la kampuni, so usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kwenda sawa kabisa. Tunafahamu basi mwanamuziki wa R&B nikimzungumzia Benpol Ben Pizzo ambaye anajulikana sana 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 nchini Bongo kwa kuwa maarufu na kutamba na vibao kadhalika kama vile Moyo Mashine, lakini vitu Samboila, lakini pia Sofia. Ikiwa mwanamuziki huyu bwana makazi yake makubwa ama alipozaliwa ni Dodoma, basi ameweza kumpata mrembo maarufu kabisa, mrembo mwenye pesa zake pale jirani zetu, nikimaanisha 254 nchini Kenya, ambapo jina la mrembo huyo anaitwa Anerlisa. Basi bana, baada ya kuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana, hivi karibuni watu hawa wawili wameweza kufunga ndoa, ambapo harusi kubwa sana iliweza kutokea na wakaweza kuwa pamoja kwenye swala la ndoa. Basi bwana, tunafahamu kabisa kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea yakimhusu Benpol Ben Pizzo na mchumba wake ama mke wake Anerlisa. Hii tunajua kabisa bana, unajua mapenzi yakishamuhusisha star yoyote wa Bongo, na tunajijua sisi wa Bongo tulivyo, jinsi tulivyokuwa waongo, basi lazima tutaingizia mambo mengi sana, kama zile stori ambazo zilikuwa zinakuja kwamba Harmonize Hamonenga ameweza kumapproach Anerlisa mpenzi wa Benpol kupitia DM Instagram yake, ambapo Harmonize aliweza kukanusha habari hizo na kusema kwamba hazina ukweli wowote na pia hawezi akafanya kitu kama hicho kwa sababu yeye anamheshimu sana Benpol na anamuona kama bro ambaye amemtangulia katika game. So basi bana, wabongo ndivyo tulivyo always, hatuchokagi kuchokonoa vitu wala kuchokonoa chokonoa watu, ili mradi tu mambo fulani hivi tutingishe dishi na watu fulani waweze kugombana. Basi bana, hiyo ndivyo ilivyokuwa kati ya Anerlisa na Benpol, ambapo sasa baada ya uchumba wao kufikia hapo walipofikia, basi na mambo mengi waliopitia, basi vitu vingi ambavyo vimeongelewa ni kutokana kwamba Anerlisa ana ujauzito wa Benpol. Ndivyo tunavyojua kwamba watu hawa wana mapenzi asili sana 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 sana, kwa sababu ni moja tu. Kwa sababu ni moja, hawa watu ni mastaa, lakini wote wakionekana kwamba ni watulivu, lakini pia wakionekana wana mambo ya kikubwa, hivyo hawataki kuuzi ama kuudhi hadhira kutokana na mambo yao wanayofanya. Unaambiwa siku zote bana, unapofanya kitu chako unachotakiwa ni kuwa humble, lakini sio humble tu, unatakiwa uwe mnyenyekevu na mstaarabu sana sana sana. So na hiki kitu ndicho wanachokifanya Anerlisa na mpenzi wake Benpol. Basi ikiwa basi watu wa chini chini wanasema kwamba Anerlisa mpaka sasa hivi ana ujauzito wa Benpol na ujauzito huo ni mkubwa kabisa, lakini wenyewe mpaka sasa hivi hawajasema chochote kusema za ukweli kutokana na ujauzito ule. Kitu gani ambacho kiliweza kuhappen mpaka ujauzito huo wa Anerlisa ukaweza kutokea? Tunajua kabisa Benpol Ben Pizzo ni mwanamuziki mahiri kabisa ambaye katika zile top 3 kali kabisa za wanamuziki wa R&B hauwezi kumwacha Benpol. Lakini kutokana na swala mapenzi, basi watu wengi wanasema kabisa sasa hivi ameamua kudeal na mapenzi kuliko music. Tunajua kabisa always, siku zote mapenzi yanakuwa na nguvu sana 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 kuliko kitu chochote. Hivyo basi mapenzi Haya yamewafanya wao kwenda mbali kabisa na kumwacha Benpol asahau kazi yake ya music. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Benpol, lakini pia watu wengi wanaongelea kabisa hii ni kapo bora kabisa na kapo iliyotulia kutokana kwamba tu Benpol na Anerlisa bwana wanaonekana si watu wa kushow off mitandaoni, hapa nikimaanisha Instagram ama Facebook page ama Facebook zao wenyewe. Hautakuta hata siku moja labda eti wame show off na kuweka maisha yao mitandaoni. Ni kitu kizuri sana sana sana, hasa kwa star, kwa sababu unavyokuwa unamwaga mchele kwa kila mtu, ujue kwamba si kila mtu atakuwa anapenda maisha yako wewe, na hivyo basi wengine watakuwa na kusnichi na wengine pia watakuwa hawakutakii mema kutokana tu na maisha unayoishi. Hivyo basi ni vyema kabisa ukawa unajiangalia how you can live in your life, au lifestyle yako ikoje katika kuishi kwako. Hivyo basi ukishazingatia tu swala hilo hapo, hauwezi kupata tabu hata kidogo. Lakini watu wengi tumeona kwamba wamefail kutokana kwamba wao walikuwa wakiweka maisha yao halisi ama maisha yao ya ndani ya nyumba, hivyo kuyapeleka katika mitandao ya kijamii, ambapo hicho ndiyo kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana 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 sana, ambapo kitu hicho kimekuwa kibaya vibaya mno, kwa sababu ni kitu ambacho hata kama ni mtu ambaye ni wewe hauwezi kuyanika maisha yako ya ndani na ukayaleta kwa watu binafsi. Lazima kitakuwa ni kitu kibaya na ni kitu ambacho unaweza kusonywa, lakini pia utakuwa unajiaibisha mwenyewe, kwa sababu kuna mambo ya ndani na mambo ya nje. Hivyo kuna vitu ambavyo vinaweza kuonekana na vitu ambavyo haviwezi kuonekana. Hivyo ni vyema kabisa hata kama wewe mtazamaji wangu utakuwa na kitu chako, ni vyema ukatulia nacho ndani ili watu wengine wasiweze kuona. Basi huu ni mfano wa kuigwa kabisa kwa Benpol na mpenzi wake Anerlisa. Anerlisa bwana ni tajiri mkubwa sana, kama ulikuwa hamjui, anamiliki vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanasema kwamba Benpol amezidi kulewa sifa za utajiri wa mwanamke huyo, na ndio maana unamuona kwamba ameacha kabisa kufanya music na kuendelea kufanya maisha yake mengine kabisa. Lakini ikiwa watu wengi wanasema kwamba Benpol bado ana kipaji kikubwa sana na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumfikia. Tumeona kabisa Benpol na Jux ndio watu ambao walikuwa wana mechi sana na watu ambao walikuwa marafiki sana kwa muda mrefu, kama ulikuwa haujui, lakini hicho chukua kwamba hawa ni watu mabesti na walikuwa wanaimba na kuchuana. Watu wengi walikuwa wanapenda sana kuwashindanisha Benpol na Jux kutokana tu na uimbaji wao jinsi ulivyokuwa. Lakini pia watu wengi walikuwa wanawashindanisha pia katika mavazi. Tunajua Benpol bwana ni mtu ambaye ni mtanashati sana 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 sana. Kijana huyu bwana kutoka pale mji mkuu wa Tanzania ambapo anatokea Dodoma, Benpol, ambapo kuna mambo mengi sana aliongea kuhusu Dodoma kutokana na nyimbo yake ile ya Sofia, ambapo alitaja sehemu mbalimbali za Dodoma kurepresent sehemu ambayo ametokea. Basi bana Benpol kama hivyo tunavyozidi kuona anazidi kufanya vyema katika tasnia ya muziki. Tumeona siku mbili tatu hizi hapa ametoa kibao chake cha CCM ambapo alikuwa anaisifia kazi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kutokana na vitu alivyovifanya ndani ya miaka mitano ya mwanzo, ambapo sasa hivi Dr. John Pombe Magufuli anaomba kibali tena cha kwenda kugombea kwa awamu ya pili, ambapo watu wengi wanampatiki. Basi kutokana na kazi anazozifanya na wasanii wengi wamekuwa wakimsapoti Dr. John Pombe Magufuli kutokana na utashi wake na ufanisi wake mzuri katika kazi. Hivyo basi bana, kutokana na swala hilo hapo sasa, Basi mambo mengi yameweza kuzungumzwa kutokana na penzi la Benpol na Anerlisa. Lakini bana, kitu ambacho tu unachotakiwa kujua ni kwamba Anerlisa na Benpol mpaka sasa hivi wamepeana ujauzito, lakini wamefanya kuwa private, hawataki watu wajue. Lakini tunajua kabisa chokochoko za watu wa hapa Bongo wameweza kujua na kutambua kwamba Anerlisa ana ujauzito. Je, sasa una maoni gani kutokana na ujauzito wa Anerlisa kwa Benpol? Unaweza kushusha komenti yako, lakini usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare. Utakuwa umetisha sana.